Mimi ni mwinjilisti Zeno Barton Cholela kutoka Nachingwea. Tunakwenda kukumbushana habari za siku za mwisho. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake kuhusu habari za siku za mwisho. Sasa tunakwenda kuona wanafunzi walichukuliaje yale maandiko, yale mafundisho wakati Yesu anafundisha hekaluni. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 kwanza mstari wa kwanza mpaka mwisho, tunakwenda kujifunza habari za Yesu wakati anawasimulia wanafunzi wake zile habari za siku za mwisho ambazo tunasoma kama utani, tunafanya kama maigizo, tunafanya kama vitu vya vichekesho kabisa. Lakini ukweli wa mambo, Yesu alihadisia habari ya siku za mwisho, alifundisha hekaluni habari ya siku za mwisho, lakini wanafunzi wake wakashangaa, wakastaajabu zile siku za mwisho zimefundishwaje? Hawakumuelewa Yesu. Ndipo wanafunzi wake wakamchukua Yesu pembeni, wakamwita pembeni Yesu ili awachanganulie, ili awahabarishe vizuri zile habari za mwisho zikoje, zitakuwaje, hiyo siku ya mwisho itakuwaje? Maana wanafunzi walitamaki, walitaharuki zile habari za Yesu ambazo alikuwa anafundisha habari za siku za mwisho. Sasa leo tunakwenda kukumbushana na sisi zile habari za siku za mwisho ambazo Yesu alizitangaza kwa wakati ule, akawaambia wanafunzi wake, akawapa mbinu. Maana wanafunzi walishangaa baada ya kusikia Yesu anatangaza habari ya siku za mwisho, wakashangaa, wakamwambia Yesu, hizo habari zitakuwaje? Hiyo siku ya mwisho itakuwa lini na ni wakati gani? Wakashangaa wanafunzi. Sasa tunakwenda kukumbushana kupitia maandiko na kuangalia mstari mmoja hadi mmoja, alafu tuchanganue tujue nyakati hizi ndio zile au ziko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanashangaa, watu wanaona kama vitu vya utani, watu wanashindwa kuona na kuchangamka na kujua hizi nyakati ndio zile zilizotangazwa, wakati matokeo yote yameshatokea, ishara zote zimeshatokea ambazo wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu. Yesu akawapa mbinu, akawapa ujanja, akawapa mbinu za kivita, mbinu za medani, maana Yesu ni kamanda wa vita. Tuko vitani sasa, tuko vitani, tuko mstari wa mbele, tuko deadline ya mstari wa mbele kwenda vitani, tunapigana. Tunapigania nini? Tunapigania ufalme wa mbinguni, twende mbinguni. Na shetani hataki. Kuna vizuizi, kuna vipingamizi vingi ambavyo vimewekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu hawajui. Ila Yesu akawafundisha wanafunzi wake, akawapa mbinu, ishara. Jambo gani likitokea nyinyi msishtuke, jambo gani likitokea nyinyi mfanye nini? Sasa tunakwenda kujifunza kupitia mistari hadi mistari ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni utangulizi tu, ila sasa tunakwenda kwanza kusoma Biblia yenyewe, alafu tuichanganue mstari hadi mstari ili tupate kujua Yesu aliwaambia nini wanafunzi wake na alikuwa na nia gani ili wafanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona nyakati zile Yesu alikuwa akifundisha hekaluni. Alikuwa anafundisha kusanyiko kubwa la watu hekaluni. Lakini Yesu baada ya kutoka hekaluni, wanafunzi walimfuata. Sikiliza kuanzia mstari wa kwanza, hebu usikilize kwa makini, alafu uchanganue, alafu tengeneza kichwa chako vizuri, utaelewa. Alafu tunakwenda kuchanganua na kujifunza. Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Maana wanafunzi walishangaa yale mafundisho yanayofundishwa mle ndani kuwa nyakati za mwisho zinakuja. Wanafunzi wakastaajabu, wakashangaa, nyakati za mwisho zinakuja nyakati gani Yesu? Hebu njoo kwanza uangalie kulivyo. Cheki majengo, cheki magorofa haya, cheki haya majengo haya yatakuwa wapi haya? Ndipo Yesu akawajibu. Yesu akawajibu. Sikiliza mstari wa pili. Nataka tuchanganue tujue. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini na amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Maana hizo siku za mwisho vitu vyote vitabomoshwa, hakitaonekana kitu hata kimoja. Anawaambia wanafunzi wake. Wanafunzi wake lakini hapo hawakumuelewa vizuri, wakaona hapana, anasemaje huyu? Sikiliza mstari wa tatu. Alafu tutakuja kuelewa, tutakuja kuchanganua. Sikiliza mstari wa tatu. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako ya mwisho wa dunia? Wanafunzi walishangaa yale mafundisho, wanafunzi wakastaajabu yale mafundisho, Wakaanza kumhoji Yesu, kumdadisi Yesu vizuri. Lakini Yesu kwa sababu ni mwamba, Yesu ni simba wa Yuda, akaona hapana, wanafunzi wangu sitawaacha. Akawapa mbinu, akawapa maujanja, akawafundisha, akawaambia hivi. Yesu akawapa maujanja, Yesu akawafundisha, akawaambia, sikilizeni mimi niwaambie, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Sole, tulikuwa mstari wa pili, tuje mstari wa tatu kwanza. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wanafunzi wanamuuliza Yesu dalili ya kuja kwake na mwisho wa dunia utakuwaje? Kutakuwaje? Wanamdadisi Yesu. Lakini Yesu hali akijua mawazo yao, Yesu hali akijua fikra zao, hao watu wamekata tamaa, hao watu wanashangaa, hao watu wametaharuki. Yesu akawaambia, sikiliza mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachanganua mstari hadi mstari, alafu baadaye tunakwenda kusummarize, tunakwenda kujua tufanye nini. Sikiliza mstari wa 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Huo ni mstari wa 4. Wengi watakuja kwa jina lake wakisema mimi ni Kristo, lakini wakidanganya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwajulisha hayo, na sasa yapo, yameshafika. Watu wanadanganyika, watu wanadanganywa, lakini sio Yesu ambaye anahubiriwa sawa sawa na mapenzi ya Yesu anayotaka. Watu wamekuja na mafuta, watu wamekuja na vitambaa, watu wamekuja na maji, watu wamekuja na chumvi, wanatapeli watu. Hao Yesu alishawasema ndio nyakati hizo. Sikilizeni nawaambia, nataka tuchanganue, nataka tukumbushane ili watu wale ambao wajue Injili waokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mstari unaofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuelewe, tunafundisha baadaye tutachanganua. Sikiliza mstari wa 5. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Sikiliza mstari wa 6. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi vita tunazosikia, haya matetemeko, haya matetesi, hizi njaa, ule mwisho bado. Hizi ni lashalasha tu. Yesu alikuwa ana maana, Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake mbinu na ujanja kuwa mtakapoona nini kinatokea, mtakapoona kinatokea hiki, kinatokea hiki, ndio dalili. Akasema kutakuwa na vita mahala mahala. Yesu asifiwe sana. Na vita zipo zimeanza kutokea, mnaangalia. Angalia hapo Iraki, angalia hapo Irani, angalia Israeli, angalia Palestina, angalia mambo yanayotokea. Yesu asifiwe sana. Tunataka tukumbushane ili tujue kuwa habari hizi zimefika na Yesu anarudi si muda mrefu.